Nipate kwenda kuandalia makao, lakini sitakuacheni bure, nitawaagizieni huyo ambaye atakaye kwenda kuwaongoza, naye ndiye Roho Mtakatifu, Roho wa ahadi, uliyesema atatufunulia hata aliyo sirini, uliyosema atatuongoza, uliyosema atatuwezesha. E Bwana, asante kwa kuwa tunaamini wewe ni Mungu unayesikia na kutenda. Asante kwa mibaraka yako, asante kwa Yesu Kristo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Tukae chini. Haleluya. Tunahitaji vijana wetu wakuwe wanatulisha neno la Bwana. Haleluya. Kwa sababu Mungu hachagui. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejishtukiza kabisa. Ndio maana Biblia inasema tuwe tumejiandaa kila muda, sio hivyo? Lakini wagi sichelewi, wagi nahubiri kidogo, na tunaomba Roho Mtakatifu anatusaidia kanisa hili. Tuko kwenye vita vikubwa sana. Haleluya. Tuko kwenye vita vya kiroho na vita vya kiimani na vita vya kidunia. Kwa hiyo tunahitaji tusimame imara na Mungu atusaidie kwa yote. Mimi sitapoteza muda, nimefanya makusudi, napenda ule mzee achukue mic, pastor wetu. Tutakuwa tunasaidiana hivi hivi, sababu nimependa sauti yake, ana sauti kubwa sana. Naomba tuanze mahubiri na atakuwa anasoma, na naomba mkae vizuri, sababu tulishapokea neno, tulishafurahi, tulishamwimbia Bwana Yesu, na Mungu atusaidie. Na pia wageni mmerudi tena, Mungu awabariki. Najua mgeni akikuja mara pili ujue Roho inamuongoza. Haleluya. Kanisa nyingi sana zipo hapa kwa asili, lakini hii wameamua wafike hapa. Haleluya. Inabidi tuwe na wenyewe karibu na tuendelee kusaidiana kimaisha. Na chenye napenda kanisa hili inapendana sana. Ukishaingia kanisa hili tunakupokea kama Mkristo, hatujalishi umetoka sehemu gani. Na pia ukishafika hapa ukiwa na neema na roho ya kusamehewa dhambi utasamehewa. Haleluya. Hatujalishi umefanya nini nje ya kanisa, hatukuyui. Kwa nini tukulaumikie venye umefanya utotoni? Kwa nini tuanze kuingia maisha yako kwenye changamoto za maisha yako na wakati uko mgeni? Kwa hiyo kanisa hili ndio naipendea sana. Ukishafika huku unaanza upya. Haleluya. Unaanza upya, unakuwa mfuasi wa kanisa, na kama unahitaji kuimba kwaya au unahitaji wa kuombea huyo mchungaji, wazee wako hiyo kazi wanaiweza. Sio hivyo pastor? Ukipenda ubarikiwe mchungaji, watakupa semina, watakufunza jinsi maandiko, watakuombea Roho Mtakatifu, na kesho utasimama sehemu hii. Haleluya. Bila kupoteza muda, tufungue Mathayo 18 mstari wa 20. Tuulize, je, kuhusiana na mkusanyiko wa leo kwa kiroho, je, Roho Mtakatifu uko wapi sasa hivi? Ni swali ambalo tutauliza maandiko. Roho Mtakatifu uko wapi? Uko na sisi au uko sehemu gani? Mathayo 18 mstari wa 20.
Tunasoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura yake ya 18 na mstari wake wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Asante sana, ubarikiwe. Soma tena mara ya pili tafadhali.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Asante sana, ubarikiwe. Neno linatuambia pakiwa watu wawili au watatu wakiwa wanakusanyika kama hivi, tunaomba, tunajadili maneno ya kiroho, tunamlilia Mwenyezi Mungu, na yeye Mungu na Roho Mtakatifu yuko na sisi. Kwa hiyo tujisikie huru wa Kristo, tukae vizuri, Pokee maneno ya kiroho, sababu maandiko yanatuambia kuwa Mungu yuko hapa na sisi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akiwa na sisi tuwe tayari kubarikiwa. Mungu akiwa na sisi tuwe tayari kupokea maneno yake. Mungu akiwa na sisi tuwe tayari kusamehewa dhambi zetu. Ndio maana Biblia inatuambia tujitenganishe na watu wabaya. Tusumbane na watu wabaya. Tukisoma Zaburi mstari wa kwanza sura ya kwanza. Atusaidie Zaburi mstari wa kwanza sura ya kwanza, tujue je, Mungu anahitaji tufanye nini?
Zaburi 1:1 nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Asante, barikiwe sana. Umesikia kisa imesoma? Umesikia kisa imesoma wa Kristo? Anasema heri yule mtu asiyekuwa na wenye haki au asiyeenda na wenye asiyokuwa na haki. Ina maana mahali hapa tumekuja kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tumeacha wengine wasiokuwa na haki nyumbani. Haleluya. Tumeacha wengine wote ambayo wanatuchonganisha tusifike kanisa hili. Tumeacha maneno mabaya, tumeacha mambo mengi sana, lakini tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu atusaidie, atuhurumie. Ndio maana nimesema kwenye imani tuko kwenye vita vikubwa sana. Kwa hiyo mtasikia maneno mengi sana kiroho na kimaisha. Usiende kanisa fulani, usifike kanisa fulani. Na niwaaminishe kitu kimoja wa Kristo. Naomba mnisikie. Hilo jambo nilishaifanya uchunguzi. Hakuna kanisa ambayo ya kiroho kama hii. Na nisema hivyo niko serious. Mimi nimekaa Marekani zaidi ya miaka 15. Nimekuja na miaka 13. Kwa hiyo nimesomea high school hapa. Kiingereza najua. Hivyo watoto wanafanyaka vyote. Vyote mimi navijua. Lakini Mungu amenisaidia na bado niko hapa. Haleluya. Ndio maana ile jambo ya kufunza watoto msilipuuzie. Ukiona ule kijana anafunza watoto, kanisa nyingi hazina huduma za watoto. Hazina huduma za watoto. Wanasali wanaenda. Ndio maana hizo ni dalili za kanisa za kiroho. Haleluya. Cha pili, wachungaji wanafika mara nyingi wanakuja na wake zao. Hapa nikisimama msimame na wake zenu, utaona wote wanasimama. Kanisa nyingi nimefika wakuja na wake zao. Kwa hiyo hii ni dalili za kiroho. Hizi ni sifa ambazo mnazoziona sasa hivi. Haleluya. Hizi ni sifa ambazo mnazoziona sasa hivi. Na gisi Biblia imetuambia Mathayo 18:20, pakiwa wawili watatu wanakusanyia kama hivi. Kwa kiroho Mungu yuko na sisi. Kwa hiyo mjitahidi wa Kristo, tuendelee kupambana hadi siku ya mwisho. Yesu Kristo atukute tuko imara. Haleluya. Na pia kabla wageni na wengine bado hawakufika sana iliyopita, wachungaji walikuwa wanasafiri kwenda ingine sehemu. Hapa hakukuwa hata mchungaji. Palikuwa anabaki mwalimu na mwalimu na wazee wa kanisa. Lakini tumefanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanya maombi, kila muda tunachukua dakika 5 za kumuita Roho Mtakatifu atuongoze. Lakini kwenye maombi Mungu amesaidia. Nimeenda Afrika kuangalia ndugu zangu, nimekuja nikakuta wapasta wote washarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo maombi ameyakumbuka wa Kristo. Tulikuwa tunafanya maombi ya dakika 5. Tunamuita Roho Mtakatifu atusaidie. Lakini ndiyo amesaidia. Kwa hiyo ukiwa na shida mtangulize Bwana Yesu Kristo atatusaidia. Haleluya. Mimi waga sipoteze muda, na hiyo maombi inahitaji iwe inaendelea. Tuwe tunachukua dakika 5, tunaita Roho Mtakatifu atusaidie kwenye imani, tusimame imara, ila tusianze kulalamika. Unajua kama usimama imara, kama huna kiroho, hauko Mkristo kamili, hata kuja kanisani wakikuangalia rijishwa hutorudi. Si hivyo? Mtu akishaangalia vibaya tu hupendi kurudi. Kwani hii kanisa ni ya Mungu au ni ya mtu? Hii kanisa ni ya Roho Mtakatifu, ni ya Mungu. Sisi wote tunafanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Tunakuja hapa tutubu dhambi zetu, tumwambie Mungu shida zetu, atusaidie, atusamehe. Amen. Atusamehe, tuwe karibu na yeye kiroho. Tusije tukaangalia watu, tuangalie maandiko yalivyosema. Tusije tukatoa lawama kwa watu eti fulani Aishi na mke wake vizuri. Sasa kwenye imani ina maana gani? Kuna kanisa fulani nimefika wakanikataza, bwana fulani kule usifike. Hapa mkoa Sila wakasema bwana kule usifike. Nikasema kwa nini? Yule na mke wake wasikilizane. Sasa hiyo itanihusu nini mimi? Haleluya. Wewe na mke wako mnagombana, sasa tufanyeje? Sisi hatuabudu wanawake. Haleluya. Sisi hatuabudu watu. Haleluya. Sisi hatuabudu vyombo. Sisi hatuabudu sifa za watu. Sisi hatuabudu wingi wa watu. Watu wengi wanapenda kanisa ya vurugu. Watu wakiwa wengi sana, hiyo ndio ni kanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakiwa wakaanza vurugu, hii ndio kanisa ya kiroho. Watu wanajaa kanisa zima. Hapana, maandiko hayasemi hivyo. Mtawatambua kwa nini Wakristo? Kwa hiyo matendo ya hii kanisa ndio ambayo yananishika mimi kuwa imara niendelee kuja hapa kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema acha tuwe tunakumbushana kimaandiko na kiimani, ila tusimame imara, tuko kwenye siku za mwisho. Ndio kila mtu atakwambia usiende usifike fulani, na yeye mwenyewe aende kanisani, na yeye mwenyewe sio pasteri, sio mwinjilisti. Sisi tunafanya kazi ya kiroho, watu waokoke, waache dhambi zao, waache kutafuta vitu vya nasa, waache kufuatafuata wake za watu, wawe na misimamo, wamjue Mwenyezi Mungu, wahurumie dhambi zao, wasimame kama Wakristo, wafanye matendo mazuri. Lakini wewe huku na msapoti shetani, unakataza watu wasifike sehemu patakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tuwe watu wazima wa Kristo, tujue kujitenganisha jinsi maandiko yanavyosema. Tujue kujitenganisha na adui na tujue adui anaongea namna gani. Sababu adui anaweza kupitia kwa yule yote yule. Adui anaweza kupitia kwa rafiki yako, kwa shangazi yako, pia kwa mtu aliyokupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kupokelewa na mtu anakuambia fulani usifike kwa fulani. Na hapa sema tu naokoa muda, ningesimamisha kila muumini wa Kristo, kila muumini wa hii kanisa aseme, je, aishagombana na mtu hapa kwa asili? Echa, ushavugana na mtu hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Asuma, ushavugana na mtu hapo kwa asili? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna muumini wa hii kanisa utasikia habari ya kuvurugana. Sisi waumini wetu tunawapa adabu. Tunakaa nao, tunashauriana, tunasema hii ni kanisa ya kiroho, inabidi tusome maandiko, tuheshimu Wakristo na tuheshimu wake zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuheshimu Wakristo, wafuasi wa Mwenyezi Mungu, na pia watoto wao tuwafunze wajue neno, wapokee. Ndio maana kazi mzee anayofanya pastor anajitahidi, anafika mapema. Na hii wiki iliyopita Patrick alikuwa anatoa nani, anagawagawa biskuti ya kwa watoto kwa pesa zake, sio pesa za sadaka. Hapana. Patrick, muulize kwanza, ni pesa zake za sadaka. Kwa hiyo nisiseme venye, nisidanganye watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajitolea kwa pesa zake, ila watoto wafurahi kidogo, sababu na Biblia inasema acheni watoto wafike mahali nilipo, msiwakataze. Haleluya. Na sisi wachungaji tunajua tukiwa kwenye imani pia kuna Wakristo wenzetu watatupiga vita. Watasema mchungaji fulani hatumpendi, tunapenda fulani. Fulani hatumpendi. Hiyo tuna experience nayo. Hiyo hatusababishe, ila tusimame huduma za Bwana. Tutaendelea kufanya huduma za Bwana. Haleluya. Naomba Wakristo tuendelee kufanya huduma za Bwana. Tusikie maneno matakatifu, tusome maandiko, tufanye mifungo, tumulilie Mwenyezi Mungu ili atusaidie. Tofauti na hiyo haitotusaidia kiimani. Haleluya. Tunajua sisi tunafanya meeting, tunajua kuna Wakristo watakuwa wanasema fulani hapana. Mimi fulani mimi simpendi. Uulize kwa nini, anasema hakuna. Sasa Wakristo waache kanisa sababu ya fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwache kanisa sababu ya fulani, kwani fulani ana mingi atakupeleka. Wakristo tuko pamoja.
Hii ni maneno ya kiroho. Mwenyezi Mungu yuko na mimi, ananisaidia ila muelewe. Kwa hiyo msiache kuja kanisani sababu ya mtu wote. Kanisa iko ya kwangu na kanisa iko ya pasteri na kanisa iko huo bwana mnamona, haiko ya nani ya Suma. Kanisa ni ya kiroho, na naomba sasa hivi tumuite Roho Mtakatifu atusaidie, atulinde na aendelee kuwa na sisi. Mimi wasichukue muda mrefu. Asante sana. Naomba pasteri asimamie kumuita Roho Mtakatifu na aongoze ibada ya kumuita Roho Mtakatifu. Tuchukue dakika 5, tukishamaliza na itakuwa ni mwisho wa kanisa. Na pia nafurahi sana na washukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na washukuru wa Kristo kuona mmefika hapa leo. Unajua mtu akishaacha kazi zake, akishaacha shughuli zake, akishaacha masimu zake, matelevisheni, vitu vingine, manyumba, anachukua gari yake anakuja hapa ili achukue maneno ya kiroho, ili asikie neno takatifu. Mnanisikia Wakristo? Mtu akishachukua muda wake, inabidi na sisi wachungaji na sisi wasimamizi wa kanisa tuwe tunaelewa hilo, tuwe tunawaheshimu Wakristo wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuendelee kuwaheshimu, tujue hawa ni kanisa la Bwana. Haleluya. Tujue ni kanisa la Bwana, na jinsi alivyosema pasteri, ukiona Mkristo hapa ujitahidi kumsaidia jinsi iwezekanavyo, umsalimie, uwe na yeye karibu, ajisikie huru, na yeye na wewe nyinyi wote mtabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, nitamuomba pasteri asimamie Roho Mtakatifu kutokana na muda, hivi ni saa 9, lakini tutachukua dakika 5 tutasimama na kanisa itakuwa imekaribia kufika mwisho, na Mungu atatubariki sana. Na pia nitaongezea watoto, mwe mnaleta watoto kanisani. Mimi pasingekuwa kanisa, mimi ningekuwa nishafungwa. Haleluya. Mimi pasingekuwa kanisa, mimi ndio mwanzilishi wa kufunza watoto hapa hii kanisa. Mimi ndio mwanzilishi wa kufunza watoto wote mwaka 2010 nilikuwa nafunzia kule. Lakini watoto wenzangu, vijana wenzangu hivi wako jela. Sababu gani? Hawapendi kusogelea Mungu, hawapendi kuja kanisani, hawapendi kusikia mashauri ya wazazi. Ndio maana kanisa hili hiyo tunaijua, tunashika muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashika muda wa kuongea na Wakristo na watoto ila wasipotee. Kwa hiyo bila kuchelewa, naomba pasteri njoo usimamie Roho Mtakatifu kwa dakika 2 tu na tunamaliza ibada. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama, naimba kwanza afu tunafunga. Ndio, sisi kwa Pentecoste sana ndio nguvu. Mama tupatie ndio hatujafunga eh. Tuimbie ule wimbo ala kisala usala Yerusalemu mwamie ya ole Yerusalemu inose tata ano ase atole. Haleluya. Mwenye sauti nzuri basi. Sasa mimi sijui vizuri. Anayejua ni nani? Mama nafikiri unajua vizuri eh? Kuja tuimbishie. Salemu mwamie ta ole Yerusalemu inose tata ano ase atole. Akisala Ala akisala osala Yerusalemi mwamie ta ole Yerusalemi no se tata ano ase atole. Imbeni baba. Osala Yerusalemi mwamie ta ole Yerusalemi no se tata eno ase atole. Alaki alakisala osala Yerusalemi mwamie ta ole Yerusalemi no se tata ano ase atole.
La Yerusalemi mwambie kaole Yerusalemi note tata we mwase atole alakisala Alakisala usala Yerusalemi mwambie kaole Yerusalemi note tata ano ase atole Alakia Yesu aula tukae matala. Oh, alakia Yesu aula tukae matala. Alakia Yesu aula ukae matala. Alakia Yesu aula tukae matala. Alakia Yesu aula ukate matala. Alakia Yesu aula ukate matala. Alakia Yesu aula tukage matala. Haleluya! Yesu aula uka. Haleluya. Alakia Yesu aula tukage matala. Alakia Yesu aula ukage matala. Amen. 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 Yesu. Yesu. Amen. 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 Yesu. Yesu. Amen. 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 Oche tatae. Oche mwamie. Tatae. Oche mwamie. Yesu leo. Yesu aleo. Yesu aleo. Yesu aleo. Tongoza Yesu. Oche tatae. Yesu. Oche tatae. Oche tata. Oche tatae. Oche mwamie. Oche tatae. Oche tatae. Oche tatae. Oche tatae. Oche tatae. Upepo ambao ulikuwa mkali sana, ambao upepo ulikwenda ukaitawala nyumba, na tazama ndimi zikawagawanyika, na roho ikawakalia kila mtu kwenye kichwa kama vile miale ya moto, ikiwa ni ishara ya kuwajaza nguvu na Roho. Baba, umesema wenyewe ya kwamba mimi ninaenda ili nipate kwenda kuandalia makao, lakini sitakuacheni bure, nitawaagizieni huyo ambaye atakaye kwenda kuongoza, naye ndiye Roho Mtakatifu, Roho wa ahadi, uliyesema atatufunulia hata aliyo sirini, uliyosema atatuongoza, uliyosema atatuwezesha, uliyosema atatulinda, uliyesema atatupigania. Yeye ndiyo arabuni yetu, yeye ndiyo chanda cha Mungu, yeye ndiye Mungu tuliye naye kwa leo. Yeye nguvu zake zinaongoza kanisa kwa leo. Kupitia yeye Mungu tunapumua, kupitia yeye Mungu tuko hapa, kupitia yeye Mungu tunajazwa uweza wako. Hakika Mungu wewe ni wa ajabu. Roho alifanya kazi katika Agano la Kale, alimuongoza Musa, aliongoza wana wa Israeli, akasema na manabii wako e Bwana, hata katika Kipindi chetu Roho bado anatenda kazi. E Mungu Baba, nijaze kanisa lako Baba, onekana kwa ajili ya kanisa lako. Roho anatoa vipawa mbalimbali ndani ya Roho, anatoa karama 9, anatoa karama ya kupambanua, anatoa karama Bwana ya miujiza, ametoa karama ya imani, ametoa karama nyingi e Bwana, ametoa huduma za walimu, ametoa huduma za wainjilisti, ametoa huduma za wachungaji. Baba, tuseme nini kwa Roho leo tukiazimisha e Bwana nguvu ya kuvuviwa kwa Roho Mtakatifu? Baba, tubariki kila mmoja, ujaze kanisa hili e Mungu, tuongoze kwa uwezo wa Roho, tuongoze kwa Roho e Mungu, Roho tuongoze e Bwana. Tutakwenda wapi kama si kwako e Mungu? Baba, tunahitaji uwepo wa Roho. Jaza kila mmoja kama ulivyowajaza watu wale, kama ulivyowajaza walivyokuwa wamekusanyika mitume. Baba, na sisi utuongoze e Bwana, na sisi utubariki e Bwana, na sisi ututiaze e Yesu, tujaze kama ulivyowajaza mitume, tujaze kama ulivyowajaza mitume, tufunike e Bwana, tufunike e Bwana, tuvuvie uwezo wa Roho. Bila Roho hatutaweza kuongoza kanisa hili, bila Roho kanisa hili halitakwenda, bila Roho watoto wa kanisa hili hawataelewa chochote, bila Roho mama wa kanisa hili hawatakuwa na upendo, bila Roho hakutafanyika chochote. E Mungu, tunahitaji Roho, tuvuvie Bwana, tuvuvie uwepo wako Mungu, tuongoze e Bwana. Asante kwa kuwa tunaamini wewe ni Mungu unayesikia na kutenda. Asante kwa mibaraka yako, asante kwa Yesu Kristo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Tukae chini. Haleluya. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna furaha. Tuna furaha. Haleluya. Mnajua leo ni siku ya Pentecost, siku ambao watu wamepokea Roho wa Bwana. Haleluya. Ni siku kubwa sana kwa Wakristo. Haleluya. Na hiyo ni furaha. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi lolote. Haleluya. Mimi sio mhubiri, lakini nilipenda kuwakumbusha